Ethiopia ni miongoni mwa nchi zipatikanazo barani Afrika katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, ambapo miongoni mwa nchi hizo zinazojumuisha ukanda wa Afrika ya Mashariki ni Burundi ambayo mji mkuu wake ni Bujumbura, Djibouti mji mkuu wake ni Djibouti, Ethiopia yenyewe ambayo mji mkuu wake ni Addis Ababa, Kenya mji mkuu wake ni Nairobi, Komori mji mkuu wake ni Moroni, Madagascar mji mkuu wake ni Antananarivo, Malawi mji mkuu wake ni Lilongwe, Mauritius mji mkuu wake ni Port Louis, Mozambiki kwa maana ya Msumbiji mji mkuu wake ni Maputo, Rwanda mji mkuu wake ni Kigali, Zambia ambaye mji mkuu wake ni Lusaka, Shelisheli mji mkuu wake ni Victoria, Zimbabwe mji mkuu wake ni Harare, Somalia mji mkuu wake ni Mogadishu, Sudani Kusini mji mkuu wake ni Juba, Tanzania ambaye mji mkuu wake ni Dodoma na Uganda mji mkuu wake ni Kampala. Kwa nini tunaitazama Ethiopia ambayo ipo katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki? Leo nina kisa cha kusisimua na kinatoka huko nchini Ethiopia. Hebu tukatazame kisa hiki na kila mmoja wetu akaweze kujua hiki ni kisa gani. Kuna watu wengi wazuri duniani kuliko wabaya, ni maneno ya Bi Asidi Nguse ambaye ni mwathirika wa shambulio la tindikali. Huyu ni mwanamke wa Ethiopia aliyeshambuliwa kwa tindikali na mmewe mwaka 2017. Anasema licha ya hali ngumu anayopitia baada ya shambulio hilo, ana kila sababu ya kuwashukuru wadau na watu waliomsaidia. Unaambiwa tindikali aliyomwagiwa ilimchoma vibaya na kumharibu uso wake na sehemu zingine za mwili wake. Hakuweza kupata matibabu katika hospitali za Ethiopia na hakuwa na uwezo wa kifedha wa kutafuta matibabu mahali kwingine kokote. Waliposikia masaibu yaliyomkuta, marafiki zake na wahisani walichangisha fedha za kugharamia matibabu yake nchini Thailand. Lakini fedha hizo ziliisha kabla ya Bi Asidi kukamilisha matibabu yake, hali iliyomfanya kurudi nyumbani akiwa hajapona. Kwa mara ya pili, mtu mwingine akajitokeza kumsaidia. Mtu huyu anasema moyo wake uliguswa. Jina lake ni Menbere Aklilu, mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake nchini Ethiopia ambaye anaishi Marekani. Alisoma kuhusu kisa cha Bi Asidi katika mtandao wa kijamii wa Facebook. Yeye mwenyewe kama mwathirika wa unyanyasaji wa kinyumbani anasema alitaka kumsaidia. Anasema kuwa aliposoma kisa chake alisikitika sana, sawa na watu wengine, lakini hakutaka yaishie hapo. Alifahamu kuwa ni mama, akajiuliza hali ingelikuwaje ikiwa mwanawe angelikutwa katika hali ya mtoto wake kwa sasa. Anasema hiyo iliugusa sana moyo wake. Shirika la kimataifa la kuwahudumia manusura wa mashambulio ya tindikali ambalo sio la kiserikali na lenye makao makuu yake nchini Uingereza linakadiria kuwa kati ya wanawake 50 na 75 hushambuliwa kwa tindikali nchini Ethiopia kila mwaka. Idadi hiyo inaashiria jinsi mzozo wa kinyumbani kiwango ulivyofikiwa viwango hatari. Mwaka 2016, ripoti ya serikali ilibainisha kuwa zaidi ya theluthi moja ya wanawake ambao wako katika mahusiano au walikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi waliwahi kudhulumiwa kwa njia moja au nyingine kimwili, kingono au kihisia mikononi mwa wapenzi wao. Shambulio dhidi ya Bi Asidi linaweza kutumiwa kama mfano wa kuelezea hali ni mbaya kwa kiasi gani. Mume wake aliyemuoa mwaka 2012 alikuwa akimpiga wakitofautiana kitu kidogo. Anasema majirani zao walikuwa na hofu na walikuwa wakimuonya kuwa siku moja huenda akamuua. Licha ya haya yote, aliendelea kuishi naye kwa maslahi ya mtoto wake. Hakutaka aishi bila malezi ya baba yake. Hatimaye mwaka 2015, baada ya kupigwa vibaya hadi meno yake yakang'oka na uso wake kuvimba, aliondoka Gambela magharibi mwa Ethiopia na kurudi kwao. Baada ya kwenda Adigrat, mama yake na dada yake wanaoishi Saudi Arabia walimsaidia kuanzisha biashara ndogo ya kuuza manukato. Kwa kweli alikuwa akiendelea vizuri na maisha, anasema hivyo Bi Asidi. Lakini mwezi Juni mwaka 2017 mume wake alipata nambari yake ya simu na kuanza kumpigia simu akijidai yuko nje ya nchi. Alikuwa akijifanya kama yuko Saudi Arabia, lakini akasikia sauti za watoto wakizungumza kwa lugha yao ya kinyumbani, lugha ya Kitigirinya. Anasema mwezi uliofuata Mume wake alikwenda hadi nyumbani kwa mama yake katika kijiji cha Adigrat. Anasema alikuwa amejificha kwenye kichaka karibu na hapo. Alimuona akija karibu na yeye, akamwagilia kitu kichwani mwake na mwili wake mzima. Bi Asadi anakumbuka jinsi alivyopiga mayowe hadi sauti yake ikapotea. Tindikali hiyo ilimchoma moja kwa moja. Alilia na kuomba msaada. Ndugu zake walikimbia na kwenda kumsaidia, lakini mume wake baada ya kufanya tukio hilo alitoroka na kuingia kwenye gari lililokuwa likimsubiri. Bi Asadi aliungua vibaya mikono, uso, kifua, masikio na mguu wake mmoja. Pia alipoteza uwezo wa kuona. Hospitali nchini Ethiopia hazikuweza kumsaidia, lakini kile kilichomvunja moyo zaidi ni jinsi shambulio hilo lilivyomuathiri mwanawe wa miaka 5. Baada ya shambulio hilo, familia yake ilimpeleka mtoto wake kwenda kumuona mama yake. Alipoingia katika chumba na kufika mahali alipokuwa mama yake, walimwambia amsalimie, wakisema ni mama yako. Anasema mwanawe alimwangalia na kusema, la, huyu sio mama yangu, mama yangu ni mrembo. Baada ya Bi Asadi kurejea nyumbani kutoka Thailand, aliishi katika kituo cha wahanga wa mizozo ya nyumbani mjini Addis Ababa. Bi Menbere alifanikiwa kuwasiliana naye katika kituo hicho baada ya kupambana na mchakato wa wahamiaji kumwezesha kumpeleka Marekani. Alichangisha fedha kwa ushirikiano na marafiki na jamaa zake, na hata watu wasiomjua walijitolea kumsaidia Bi Asadi waliposikia kisa chake. Na hiki ndicho kisa kifupi kutokea nchini Ethiopia. Asante kwa waandaaji wa chapisho hili, BBC Swahili. Hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.